Bwana Yesu asifiwe. Natumai Bwana amewalinda, amewatetea, amewapigania. Nami namshukuru Mungu kwa wema wake alionitendea. Amekuwa mwema kwangu pia. Ninalitukuza jina lake Yesu Kristo. Karibuni katika ibada ya siku ya leo. Natumai Bwana yuko pamoja nanyi, atawazungumzia, atawanenea kutia matendo katika imani. Karibuni, tuombeni. Mungu wetu na Baba yetu, asubuhi njema tunasema asante, maana wewe ni mwaminifu. Umetulinda Bwana, umetuokoa, umetuondolea kila aina ya mipango na mitego ya mwovu shetani. Tupo tu kwa ajili ya neema zako Mungu wetu, tunasema uinuliwe. Mungu wetu, tunasema uendelee kutubariki. Baba na Mungu wetu, tunaomba unene nasi, maana kichwa cha habari ya leo, neno lako ni kutia matendo katika imani yetu. Mtumishi wako Yakobo akaambia kanisa lako, imani isiyokuwa na matendo imekufa. Mungu wetu, tufunze kutia matendo katika imani yetu. Tumekuamini Mungu, na ni lazima tuonyeshe na tuenende katika njia ambazo matendo yetu yanaandamana na imani. Zungumzia mtu wa Mungu katika nyumba yako. Mtu atiwe nguvu anayezidi kukata tamaa. Wengine hawaoni haja ya kuendelea katika haya maisha. Yesu, tunaomba ukatuzungumzie. Tunaomba Roho wako Mtakatifu kwa nguvu zake atufunulie siri kuu ya kutia matendo katika imani zetu. Maana pasipo matendo Bwana hatutakupendeza. Pasipo matendo hatutaenenda katika njia zako. Pasipo matendo hatutakamilika. Tumejifunza juu ya mtumishi wako Hezekia aliyeleta matendo yake mbele zako na ukasikia dua zake. Asubuhi njema Bwana, tunaomba ukumbuke kanisa lako na utufunze Bwana kuenenda katika njia zako katika ukweli na kukamilika. Mungu wetu, tufunze siri hii kuu. Chombo tu mimi Bwana nitumie kwa utukufu wa jina lako. Roho wako Mtakatifu atuhudumie katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Neno la siku ya leo tunapata katika kitabu cha Marko Mtakatifu, kifungu kile cha pili mstari wa kwanza mistari 12. Na nena juu ya kutia matendo katika imani yetu. Yakobo akaandikia makanisa na akawaambia, pasipokuwa na matendo imani yetu imekufa. Karibuni na Mungu wa mbinguni awazungumzie na awanenee. Yakobo akasema bila matendo imani haijakamilika. Marko Mtakatifu 2:1 kuendelea mpaka 12. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanya watu wengi, isimbaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa ndari pale alipokuwapo, na wakiisha kuifunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mstari wa 6. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu asema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja Ndiye Mungu. Karibuni katika neno ya siku ya leo. Hii ni habari ya mtu aliyekuwa amepooza, na neno linasema alikuwa amepooza kwa siku nyingi, na akasikia habari za Yesu. Neno linaniambia na neno linasema hivi, akachukua hatua na akatia imani yake matendo. Lazima amuone Yesu Kristo, lazima afike pale katikati ya makutano. Haijalishi wingi wa makutano, lakini moyo wake aliutia imani, na alipoutia imani, neno linaniambia akaita watu wanne, na alipowaita akawaambia, nipelekeni. Kwa macho yangu ama picha ya mawazo yangu, ninaona wale watu wanne walivyokuwa wamechoka, wamembeba kwa mabega yake, wanatoa jasho, maana safari ilikuwa ndefu, safari ya kutia matendo katika imani. Ndio walikuwa wanaamini Yesu Kristo, ndio walikuwa wanasikia habari za Yesu, lakini wakasema lazima wafika pale. Neno linasema Yesu alikuwa katika nyumba moja, anaendelea kufunza makutano kama vile ilivyokuwa desturi yake. Na pale pale watu wanne waliobeba aliyepooza, Biblia inasema wakang'ang'ana, wakasukuma makutano, lakini hawakuweza, maana makutano walikuwa wengi. Kwa macho yangu na mawazo yangu ninaona wanaketi mahali wapumzike, na waendelea kuwaza ni kwa njia gani, ni pipi ambapo tutafikia Mwokozi wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wakiwa pale wakawazana na wakasema, sababu makutano yamesonga mlango, maana kuna nafasi ya kusongelea mpaka tufikie Mwokozi wetu. Sasa tutafanya nini? Biblia inasema hivi, mstari wa 4, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale. Ninaona watu wenye bidii, ninaona watu ambao wako na imani, ninaona matendo ya watu wanataka kumfikia Yesu. Wangeketi pale nje na wachoke na waanza kupatiana visababu, vile tunavyopeana visababu katika maisha yetu. Hatujamuona Yesu, hatungemfikia, maana makutano wamesonga sana, lakini hawakukata tamaa na wakaendelea kusongea ili wamfikie Mwokozi wao, maana walijua wakifika kwa Yesu Kristo, hakika aliyepooza ataponywa ugonjwa wake. Biblia inasema wakatoboa ndari, na nilipokuwa nikipeleleza maana ya hii ndari ni kama kusema paa, breaking the concrete wall until you make a hole that can a whole person enter together with his all a mattress. Watu wasiokata tamaa, watu ambao wanamwamini Yesu Kristo, watu ambao wametia matendo katika imani yao. Mstari wa 5 unasema hivi, naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na nikiwa pale ninatafakari, huyu ni mtu aliyepooza, mwisho wao wamefikia Yesu Kristo. Ninaona katika macho yangu wanapeleka huyu mgonjwa katikati ya Yesu, maana masongamano, maana mkutano ulikuwa umesonga Yesu, na wanaenda wanamweka pale chini na godoro yake, na wanamtazama Yesu. Watu waliojawa na imani, jina la Bwana lipewa sifa. Yesu akaona imani yao, Yesu akaona matendo yao. Ninaona Yesu akistaajabu, ninaona Yesu anawatazama na akaona imani ndani ya wapendwa. Biblia inasema upesi na wakati huo Yesu akasimamisha mambo yake na akaona aliyepooza na akamwambia, dhambi zako zimesamehewa. Ni mambo gani tunajifunza kutokana na aliyepooza? Ni mambo gani tunajifunza kutokana na wale watu wanne? Yesu kwanza anaponya mioyo yetu. Yesu kwanza anashughulikia mioyo yetu. Alikuwa amengojeka kimwili, lakini moyo wake umengojeka. Kumbe wakati ule mioyo yetu imepona, kumbe ule wakati tumejifunza kumtumaini Yesu Mungu wetu aliye mbinguni, hata nafsi zetu, hata miili yetu inafurahia.
Na afya. Biblia inatuambia mstari wa 5, Yesu akaona imani ya ule mtu akamwambia, inuka, beba godoro yako, maana umeponywa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia mstari wa 6, na baadhi ya waandishi, kumeanza ubishi tena. Waandishi wanakaa na Yesu, waandishi wametembea na Yesu, kumbe hawajagundua huyu ni nani. Nina mambo matatu ambayo tunajifunza. Unapojua siri ya wokovu, unapotambua Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema hata ile haja ya moyo wako, Biblia inasema Yesu anaponya. Jesus knew the man's problem was not his paralysis but his sin. Yesu akatambua dhambi iliyokuwa ndani ya huyu mtu, na kwanza Yesu akaisamehe, kwanza Yesu akaponya moyo wake, kwanza Yesu akamwondolea hilo. Na neno linasema alipoondolewa dhambi yake, alipoondolewa ukoma wa moyo wake, neno linasema mwili wake wote ukapona. Kumbe tunaweza kuwa watu wenye afya. Kumbe tunaweza tembea tukisema hatujawahi ngonjeka. Kumbe mioyo yetu imebeba dhambi. Kumbe mioyo yetu imepooza. Naweza tembea nikiwa mwenye afya, kumbe moyo wangu umepooza sababu ya dhambi. Ondoa hiyo dhambi, alika Yesu katika maisha yako, tia imani matendo ili ukapate kupona, na utembee moyo wako umepona, na utembee mwili wako ukiwa umepona na Yesu Kristo. Jambo lile lingine linatufunza, his problem was not physical, it was spiritual. Ugonjwa wa huyu mtu aliyepooza haukuwa ndani ya mwili wake, ulikuwa ndani ya moyo wake. Na Yesu alipotambua shida ya huyu mtu ilikuwa dhambi. Kumbe dhambi zingine zinaweza kutufanya tukapata kupooza. Nilipokuwa nikisoma haya maneno, nimejifunza kumbe kuna magonjwa hata watu anaweza enda katika dhambi. Unaweza tembea katika uasherati, upatwe na magonjwa ya zinaa. Unaweza kuwa a drunkard for a long time, then you become an addict. Those are the sins that we should work out. We should welcome Jesus in our lives. When the Lord enters in you, when the Lord enters in me, he takes away my sin and my body is healed. Praise the name of the living God. Bwana anasema nini? Akiingia ndani ya moyo wako, akiingia ndani ya mwili wako, moyo unafurahia na mwili unapata afya. Ni neno linanifurahisha, ni neno linanitia moyo. Kumbe tunaweza tembea, kumbe wote tuna ukoma wa kimoyo. Kumbe tunaweza tembea, tunapendeza mbele za watu, lakini tuna ugonjwa. Ondoa hiyo dhambi ndani ya moyo wako. Alika Yesu Kristo awe Mwokozi ndani ya maisha yako, akuondolee ukoma wa kiroho. Jina la Bwana lipewe sifa. Jambo lile la tatu linasema hivi: before Jesus could heal the spiritual, he began with the physical. Before Jesus healed the physical, he begins with the spiritual. Yesu aliona hata akiponya afya ya huyu mtu, hata akimwondolea ukoma, kumbe moyo wake ni mgonjwa, kumbe dhambi inatawala ndani yake, na ataendelea aendelee na maisha yake ya dhambi, ataendelea na maisha yake ya ukawaida katika dhambi, na kumbe ameponywa katika mwili wake, na kesho yake ataonekana mara tena anatembea katika ukoma, anatembea katika ugonjwa wake. Mungu wa mbinguni atuhurumie sana. Mungu wa mbinguni atukumbushe kumwalika katika maisha yetu, atukumbushe kuondoa dhambi ingine yote inayotuzuia, inayotufanya watu ambao hawajakomaa katika kiroho. Haijalishi umekuwa katika kanisa miaka ngapi, lakini swali yangu, je, umeondolewa ukoma wa kiroho? Yesu mkombozi wetu ndiye anaye nguvu, anazo mamlaka ya kukuondolea ukoma, ya kukuondolea mazoea katika dhambi, ya kukuondolea hiyo dhambi ambayo unaona imekulemea, mtu wa Mungu. Ninajikumbusha juu ya baba yangu mdogo.
Alikuwa na ugonjwa wa ulevi kwa miaka mingi, alikuwa mlevi wa kuchakaa, na wakati mmoja tukamwombea wokovu na akatuambia na familia yake, nisaidieni ili ukoma, ili hii shida ya ulevi ikaniondokee. Na tukaendelea na kumuombea. Alikuwa anaweza kunywa hata chupa 10 ya pombe kwa siku, ama 20 ama 30. Alipookoka, kumbe shida inaendelea kumfunga. Akatuambia nisaidieni na tusaidiane kuomba. Akaanza hatua ya imani, akaanza kutia matendo katika imani yake. Kama kwa siku alikuwa anatumia chupa 10, anaweka 3 kando, na leo anasema nitakunywa 7. Siku ijayo anaondoa zingine. Na kwa sababu ya kutia imani yake matendo, akaendelea akaendelea na akaachana na ulevi. Mtu wa Mungu, ninakuzungumzia siku ya leo. Sijui ni nini ambayo imekufunga, ni nini ambacho unaona unastahili kuondoa katika maisha yako. Ni ukoma wa aina gani uliokufunga, mtu wa Mungu, ili usiachiliwe, ili usiponye kiroho na utembee ungali mtu ambaye ni heri wa afya. Nataka kukwambia nini? Chukua hatua katika jina la Yesu. Amini Yesu Kristo, maana ni muweza wa yote. Sijui ni nini ambacho unapigana nayo katika familia yako. Watu wengine wazee wao wamewaondokea, wamekimbizana na wale siku za leo wanaitwa slay queen. Mzee amesahau na mama yake, mzee yuko hapa na amesahau pia watoto wake. Mama, jipe moyo, tia imani matendo na Yesu atakuonekania. Biblia inaniambia kwa wale ambao tunamtumaini Yesu hata waituaibisha. Usilie tena, chukua hatua, ombea mume wako na siku moja atabadilika. Mzee uko hapo na mke wako amekuacha, mke wako ana wale ambao tunaziita mipango ya kando. Biblia inaniambia chukua hatua, muombe katika jina la Yesu. Msichana uko pale unapoza siku ya leo, siku ile ingine, na siku hizi wanasema I'm left. Nataka kusemaje? Jipe moyo mtu wa Mungu, siku yako yaja. Yesu Kristo atakuondolea, Yesu Kristo atakutendea mema. Sijai uliza ni nini watu wa Mungu tunapitia. Nataka kusema siku ya leo tuzidi kutia matendo katika imani zetu. Siku za leo kazi za watu wengi zimefungwa. Ukiketi pale kwa nyumba ukiendelea kuwaza na kuwazua, nataka kukwambia enda mbele zake Mungu, omba na usikate tamaa. Wengine siku ya leo anaanzanga biashara, leo anaanza ingine, hiyo inaisha. Usikate tamaa, mtu wa Mungu, endelea kuamini Yesu Kristo na siku moja utabarikiwa. Siku moja utasema jina la Bwana lipewe sifa, maana amekutendea mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko pale unahitaji cheo katika kazi, using'ang'ane mtu wa Mungu, usibishane na wakuu wako. Siri ni maombi. Zidi kuendelea kumtumaini Bwana, omba wakati wote na Yesu Kristo atakutendea. Naulizaje? Tunao watu katika Biblia ambao walitia imani katika matendo. Ninapokumbuka mtumishi wa Mungu Ibrahimu, soma Mwanzo 12:11. Neno linasema aliambiwa toka katikati yao uende nchi usiyoijua na nitakubariki. Ungekuwa Ibrahimu ungefanya nini? Ni akina nani unahitaji kutoka katikati yao? Nimekuja kupata kuna watu tunaweza tembea safari moja, kuna watu tunaweza keti nao, kumbe wanazuia baraka zako. Ibrahimu akaambiwa toka, na pale pale akatoka yeye na wafanyikazi wake wote, mifugo yake yote. Ninataka kuona mtu wa imani, ninataka kuona mtu ambaye kama mwanadamu wa siku ya leo angeketi na waze na wazue na aulize Mungu, je, ninaenda wapi? Lakini Ibrahimu akatia imani matendo, na neno linasema akatoka na akabarikiwa. Mtu wa pili anaitwa Nuhu. Ukisoma Mwanzo 6:14, ninaona Biblia inasema na kizazi watu wote wakaasi, Biblia inasema na Mungu akadhabika akiwa mbinguni na akauliza, na ni kwa nini nimeumba mwanadamu? Wote wamekuwa chukizo mbele zangu. Neno linasema Nuhu alitembea katika njia za Bwana, alikuwa amechukia dhambi, alikuwa mkamilifu, akachukua hatua, akaambiwa jenga safina yako na watu wako, na akapewa zile njia, akapewa yale mambo ambayo angefanya na angetekeleza kujenga ile safina. Neno la Bwana lipewe sifa. Yesu Kristo atukuzwe. Nuhu mwenye imani akaingia na aanze kazi ya kujenga safina, aanze kazi ya kumtumaini Bwana, maana ameahidiwa nitanyesha mvua. Mtu ambaye alikuwa mwenye imani, Nuhu akaanza kujenga safina na neno la Bwana likatimia. Nuhu na familia yake na wanyama waliokuwa wamechaguliwa na wadudu, Biblia inasema wakapona na janga la maji mengi. Nani mwingine ambaye alichukua hatua akaweka matendo katika imani yake? Bartimayo, Mark 10:46. Bartimayo, Biblia inasema alikuwa kipofu kwa miaka mingi, na kwa siku nyingi alikuwa anaketi katika barabara kuu, maana alikuwa anasikia Yesu wa Nazareti anapitia pale. Na Yesu siku moja akapita na makutano makubwa jinsi ilivyokuwa desturi yake. Bartimayo ameketi katika upande wa njia, ako pale ameachwa, akainua sauti yake akaambia, Yesu mwana wa Nazareti, nikumbuke. Bartimayo, Biblia inatuambia wengi walikuwa wanamnyamazisha, wengi walikuwa wanamwambia napiga kelele, lakini akapaza sauti yake juu na akaambia, Yesu nihurumie. Mtu wa Mungu, huenda ingawa umeketi mahali hauna mtu wa kukushughulikia, haujui ufanye nini, haujui uende wapi, inua sauti yako, tia matendo katika imani. Yesu wa Nazareti atakusikia siku ya leo, atakubariki na atakujalia mema. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu wa nne na ninayemalizia pale anaitwa mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Ukisoma Luka 8:40, naomba nisome hiyo mstari. Luka Mtakatifu 8:43, neno linasema hivi. Luka Mtakatifu 8:43, neno linaniambia hivi: na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kumpa waganga, asipatwe kuponya na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaunguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Huyu ni mama mwingine ambaye ananitia nguvu na anachangamsha moyo wangu na imani yangu. Biblia inasema aliuza kila chote alichokuwa nacho, aliuza mali yake yote na akapeana kwa waganga. Hata siku ya leo kuna baadhi yetu wanasikia habari za Yesu, lakini wanatumaini waombezi, wanatumaini waganga, wasijue kana kwamba hiyo yote ni bure. Mama aliyetokwa na damu kwa miaka 12 akauza mali yake yote akawapatia waganga, neno linatuambia na asipone. Siku moja akasikia habari za Yesu na makutano ilivyokuwa kawaida ya Yesu wakamfuata. Mama akakosa nafasi ya kuponya na Yesu, mama akakosa nafasi ya kusongea mbele zake Yesu. Lakini ninaona aking'ang'ana na makutano, ninaona pengine hata wengine wanamrusha, ninaona hata wengine wanajaribu kumkanyangia chini, lakini mama akatia imani yake matendo. Neno linaniambia akasongelea mbele za Yesu, na kwa sababu hata pengine angemfikia, neno linasema akanguza pindo la nguo za Yesu Kristo, na mara hiyo, haleluya. Mstari wa 44 unaniambia hivi: alikwenda nyuma yake akaunguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Jina la Bwana lipewa sifa. 45 inaniambia hivi: Yesu akasema, ni nani aliyeniguza? Hiyo ni swali ya Yesu Kristo.
Imani. Nataka kusemaje? Tia imani matendo na utapona. Tia imani matendo, ukoma utakuondokea. Tuna ukoma wa aina nyingi, watu wamelemewa na dhambi, watu hawamwamini Yesu Kristo. Huyu mama ambaye alitokwa na damu, ninaona alikuwa na habari za Yesu Kristo, lakini akaendelea kujaribu waganga. Ninaona hata wengine wanakimbia Tanzania, ninaona hata wengine wanaenda wapate maji, lakini habari za Yesu Kristo wanaanza na wataki kutia imani matendo ndani yake. Mama huyu akaharibiwa na mali zake zote, mali yake yote ikaisha. Kumbe ule wakati mali na vitu vyetu vimeisha, kumbe ule wakati tumefika mwisho kama wanadamu. Kumbe mpango wa Yesu Kristo upo. Nataka kukwambia siku ya leo, jikokote kama aliyepooza, songelea makutano kama huyu mama aliyetokwa na damu. Ibrahimu aliyekuwa na imani akatoka katikati yao aende baraka zake. Ni nini unastahili kuondokea? Ni nini ambacho unapigana nayo? Ni dhambi ya aina gani, mtu wa Mungu? Jiondoe na Bwana atakubariki. Tia imani yako matendo na Mungu wa mbinguni atakubariki. Bwana wa mbinguni akukumbuke. Unapoalika Yesu katika maisha yako, anaponya moyo wako, anakuondolea ukoma. Haijalishi ni ukoma wa nini, haijalishi ni ukoma wa dhambi. Kuna wengine mtu anajaribu atafute kazi, lakini amekata tamaa. Wengine wana haja ya hiyo interview, lakini when you put your faith into actions, the Lord will bless you. The Lord will grant your prayers. Ninakumbuka siku moja tulikuwa tunaenda katika mkutano wa Injili na msichana wangu akatia mkazo twende naye, na nikamwambia auendi. Kumbe ninapoendelea kujipanga, kumbe upande ule mwingine anaendelea kujipanga. Akavaa vizuri, akachukua viatu zake na mfuko yake kidogo akaweka kwa mabega. Nikitoka kwa mlango, msichana akatoka na akasema, mama, tunaenda pamoja naye. Nikageuka nyuma na nikamwangalia, nikaona kule kuvaa kwake, nikaona ule utayari wake. Singekufungua kinywa changu nimwambie rudi, maana niliposema awali uendi, kumbe yeye hakusikia na akaendelea kubisha na akaendelea kusema nitaenda, na akawa tayari. Watu wa Mungu, Mungu akiwa mbinguni anatazama utayari wako. Mungu akiwa mbinguni anaona juhudi zako. Mungu akiwa mbinguni anaona uzembe wetu ama anaona bidii yetu. Endelea kutia nguvu, endelea kutia matendo kazi, na Bwana wa mbinguni ataona utayari wako. Bwana wa mbinguni ataona imani yako. Bwana wa mbinguni ataona matendo yako na utabarikiwa. Mungu wa mbinguni akiponya moyo wako, mwili wako wote umepona. Mungu anaondoa ukoma ndani ya mioyo yetu. Mungu anaondoa kupooza kwetu, na yeye peke yake ndiye anaweza. Haijalishi umejaribu kwa waganga, haijalishi umeenda kwa waombezi, Yesu yupo. Mgeukie, mrudie, ni mpole wa moyo na atakubariki. Tuombeni. Baba na Mungu wetu, tunalibariki jina lako, tunakuinua. Asante kwa huyu mtu aliyepooza ambao ni mfano tumejifunza siku ya leo. Neno linasema alikuwa amepooza kwa miaka mingi, akasikia habari za Yesu na akawaita wanne na wakatembea kwa imani. Nyumba Yesu alipokuwapo makutano walikuwa wamesonga sana na hawakuona mahali pa kupitia, lakini neno linasema wakakata paa, wakatoboa shimo juu ya nyumba Yesu alipokuwamo, wakampeleka hadi Yesu alipokuwa amesimama. Neno linasema Yesu akatazama imani yao, Yesu akatazama matendo yao, akaondola ule mtu shida, shida ya moyo wake, shida ya dhambi ambayo ilikuwa imesababisha ukoma na kupooza kwa mwili wake. Ni wapi Yesu tunahitaji kukurudia? Ni ukoma wa aina gani tunahitaji kuleta mbele zako? Sisi zote tunahitaji uponye, sisi zote tunahitaji upozi. Yesu, tunguze katika jina la Yesu. Ponya mioyo yetu, uasherati utuondokee. Ponya mioyo yetu, ulevi utuondolee. Ponya mioyo yetu kila aina ya dhambi inayoleta ukoma. Kumbe tunatembea katika afya, kumbe tunaonekana tunapendeza, na mioyo yetu ina ukoma. Yesu, wewe peke yako.
Uliye na uwezo, wewe peke yako uliye na nguvu, Yesu peke yako tuondolee na tupe Bwana kutembea watu wa imani, tupe kutembea Yesu na kutia imani zetu matendo. Yakobo akasema pasipokuwa na matendo imani haitakuwa ya msaada. Ni nini tunasumbuka nayo? Wengine wameanzia biashara haziendelee. Tunawainua mikononi mwako katika jina la Yesu. Lord, you know what we are struggling with, my Redeemer. We call upon your name, Jesus. May you have mercy on us, Lord. May you heal our spiritual leprosy. May you heal our spiritual sicknesses, my Redeemer. Ni mengi tunayoyapitia na tunakuhitaji. Ni mengi ambayo hatutaweza kwa nguvu zetu. Ni mengi ambayo tumeomba na hatujachukua hatua. Wengine wamengojeka hawajachukua hatua ya kumuona daktari. Daktari ni Yesu anayetibu ukoma, anayetuondolea kila dhambi inayotuzuia. Tufunze Yesu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kulibariki jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Ni siku ambao tunahimiza wapendwa kuwa na maombi katika nyumba zenu. Msisahau kumtolea Bwana dhabihu, maana amesema kuna jambo analodai katika mioyo zenu. Baraka za Mungu. Amen.
Nitaimba utukufu